Naam, Januari 5, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini Happy New Year 2021. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeonana tena, lakini hii ni exclusive interview na tupo na Bwege Suleiman Bungara aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, na tuna mambo mengi tunataka tuzungumze pia leo, na ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye anatufungulia exclusive katika mwaka huu wa 2021. Pokea Bernard Camillus Membe kabla ya kuelekea uchaguzi wa 2020, lakini baadaye ACT ikaonekana mmekuja mmevurugana nyinyi wenyewe pale kati na mkamweka pembeni Bernard Membe, mkaamua kumtangaza mgombea wenu nyinyi wenyewe kumuunga mkono Tundu Lissu. Pia nataka pia nifahamu kwa sababu ulikuja kunadiwa wewe na Bernard Membe Kilwa Kusini. Membe alikuja na akakunadi pia kwenye mkutano wako. Bernard Membe ameondoka sasa hivi, hayupo tena ACT Wazalendo, amejiuzuru. Unazungumzaje hili swala pia hapa? Lakini pia kabla ya hapa, unadhani pia kitendo ambacho kilichofanyika cha ACT Wazalendo kumwacha Bernard Membe na kumnadi wao Tundu Lissu, unadhani walitumia njia sahihi zaidi?
Kwanza mheshimiwa, wagombea wa vyama vya upinzani 90% ya bajeti wanategemea wagombea wenyewe. Hakuna ruzuku katika chama cha upinzani, haswa ACT hawana ruzuku. Kwa hiyo wagombea zote sisi tulikuwa 90% hela tunazitumia sisi zetu wenyewe. Kwa hiyo Bernard Membe sisi tulimchagua, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya kampeni.
Alikuwa na hela.
Hakuwa na uwezo wa kufanya kampeni, kama anazo kama hana, hakuwa na uwezo wa kufanya kampeni. Kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kufanya kampeni, na nimekuambia kwamba kampeni za sisi vyama vya upinzani hela nyingi anatoa sana mgombea. Tukaona kwa kuwa hana uwezo wa kufanya kampeni, na uwezo ukashinda bila kufanya kampeni. Hiyo moja. Pili, tulikubaliana sisi na Chadema, yoyote mgombea atakayekuwa na nguvu katika eneo husika basi aungwe mkono mgombea huyo. Sisi tukaona kabisa kwamba mgombea mwenye nguvu kati ya Chadema na ACT nafasi ya urais ni nani? Lissu. Kwa hiyo chama kikaamua tumuunge mkono nani? Lissu mwenye nguvu. Hata mimi Kilwa alikuja Lissu akaniambia mchagueni Bwege, wakati pale Kilwa alikuwa kuna mgombea nani? Wa Chadema wa ubunge. Lakini alipokuja Lissu, Kilwa akasema kwa hapa nguvu apija chaguliwe Bwege ndio awe mbunge. Na yule mbunge wa Chadema, mgombea wa mbunge wa Chadema akasimama katika majukwaa kusema kweli kabisa, jamani, kwa nguvu za ACT na Chadema hapa ACT na nguvu na mgombea Bwege na nguvu, chagueni Bwege. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida tu mheshimiwa. Ni mambo ya kawaida. Tukaamua kwamba kashindwa kufanya kampeni. Kashindwa. Naona umenielewa nikisema hivyo. Membe alishindwa kufanya kampeni. Kwa moja. Pili, kwa kuwa alishindwa kufanya kampeni akawa ana nguvu. Chama kikaona bora tumuunge mkono Lissu mwenye nguvu. Hiyo haina matatizo. Kwa hiyo ni jambo, mimi naona ni jambo jema tu kwamba kumuongeza nguvu mwenye nguvu ni sawa sawa. Ni sawa sawa tu.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi